Popote kwenye mafanikio makubwa ni lazima kuwe na maandalizi mazuri ili kuyafikia mafanikio hayo. Hivyo ndivyo Chuo Kikuu cha Dodoma ambavyo huwa wanafanya kila wanapoingia mwaka wa kwanza chuoni. Huwa inafanyika semina, yaani orientation, kwa ajili ya kuwapatia maelekezo yote ya msingi ni kitu gani wafanye au wasifanye wakiwa chuoni. Na hapa ni ukumbi wa Chimwaga, ukumbi ambao umebeba historia za watu wengi waliopita UDOM na kufikia mafanikio makubwa. Ni mengi ya muhimu yamezungumzwa kutoka kwa viongozi wetu wa Chuo Kikuu cha Dodoma leo hii tarehe 3 mwezi wa 11 2023 kwenye semina hii elekezi ambayo ilijumuisha wanafunzi kutoka ndaki, shule kuu na taasisi zilizopo Chuo Kikuu cha Dodoma.
Leo tarehe 3 mwezi wa 11 Novemba nimehudhuria orientation iliyofanyika hapa Chimwaga Hall. Aliyenivutia sana ni makamu mkuu wa chuo ambaye ametusisitizia sana kwamba tufanye ambacho kimetuleta chuo, ambacho si chengine ni masomo, tuna maadili, vitu vyetu tulivyotoka navyo nyumbani, mambo tuliokuwa tunafundishwa tusiache. So mtu amekuja chuoni amebadilika kwa kuadapt vitu vingine na watu tofauti tofauti. Tuendeleze maadili yetu ya dini kwa kuzingatia misingi ya familia zetu tuliolelewa, tuendelee ili tuweze kufika lengo letu moja ambalo ni kufaulu. Na watu wengine ambao wameweza kuni inspire leo ni kama idara ya malezi, idara ya za afya. Kwa mfano kwenye afya wametusisitiza kwamba hospitali zipo UDOM, ndani ya UDOM, kwamba mwanafunzi asipate tabu kwenda hospitali nje, lakini UDOM, hospitali ya UDOM inatoa huduma zote kwa wanafunzi wote na vizuri kabisa. Katika upande wa malezi, ofisi zipo za kuwasikiliza wanafunzi wenye matatizo ya kisaikolojia, kuwapa encouragement kwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unajifeel kwamba uko nyumbani. Everything is there.
Katika hii siku ya leo ya kongamano la kwanza kwa mwaka wa kwanza, nimejifunza vitu vingi kwamba kuzingatia afya yangu katika masomo yangu, pia niendelee kuzingatia masomo yangu kwa bidii ili niweze kuwa mtu mkubwa zaidi duniani, kwa sababu tumeona baadhi ya wanafunzi wenzetu waliopitia katika chuo hiki cha UDOM wako vizuri na wanafanya vizuri katika nyanja mbalimbali za engineering huko duniani.
Nimefanikiwa kujifunza vitu tofauti tofauti. Kitu cha kwanza, nimefanikiwa kujua jinsi ambavyo naweza kupata mkopo wangu na jinsi ya kuumanage na kuutumia nikapata manufaa zaidi. Lakini pia kitu kingine nimejifunza kwamba nidhamu ni muhimu katika masomo, kwa sababu bila nidhamu masomo hayawezekani. Na kwenye masomo inahitajika nidhamu ya muda, mavazi, kumsikiliza mwalimu na vitu kama hivyo. Lakini pia mimi kama mwanafunzi wa mwaka wa kwanza nimejifunza kwamba nina haki zangu binafsi ambazo natakiwa kuheshimiwa, natakiwa kupewa huduma kama wanafunzi wengine. Sipaswi kutoa rushwa ya ngono wala sipaswi kuonga kitu chochote ili nipate huduma hapa chuoni. Nina haki ya kuhudumiwa kama wanafunzi wengine hapa chuoni.
Tumeweza kujifunza na kupewa maelekezo ni namna gani ya kuishi katika haya maisha ya chuo, na tumeweza kuelekezwa ni namna gani mwanafunzi anapopata hela yake ambayo ni mkopo, ambayo pamoja na Boom, ni namna gani ya kuitumia, nidhamu zipi zinahitajika, ambao tumejifunza nidhamu ya muda, nidhamu ya kuheshimu katika mavazi na vitu vingine kama hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo vinaweza kusaidia katika maisha yetu tuwapo hapa chuoni.
Semina nyingine elekezi zitaendelea siku ya Jumatatu ya tarehe 6 kwenye ndaki, shule kuu na taasisi zote zilizopo UDOM. Hivyo wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza mnakumbushwa kuhudhuria semina hizo, maana ni muhimu sana kwenye safari yako ya kimasomo kwa miaka yote utakayokuwepo chuoni. Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.